Good evening Kenyans. Na msikilizaji wana radio, karibu katika kipindi ya Drive Show with DJ Tesh Mateshi mwana wa Joe.
Yeah, mzee baba mwenyewe ndani ya nyumba.
Aha. Unasikia kibao yake na kupelekaje kibao yake?
Kibao iko shwari kabisa, inaenda pole pole kwa mwendo wa kasi eh.
Mwendo wa pole pole baba, si ndio?
Eh.
Aha. Na msikilizaji wa radio, kumbuka kwamba kipindi sio kuwa refu, tutakuwa jaribu kufungua laini zetu za mawasiliano.
Yeah, kumbuka laini ya mawasiliano itakuwa pengine nambari ya rafa tutakuwa tukipeana hapo DJ Tesh amaje?
Yes baba.
Yeah, nambari ya rafa itakuwa ni 22034.
Aha.
22034 nitarudia.
Okay, nambari zetu za mawasiliano ni 0706 398 003, 0706 398 003. Alafu msikilizaji wa radio, kumbuka kwamba kipindi sio refu, tutakuwa najaribu kuuliza swali na swali yetu itakuwa very simple question, bonga sana.
Yaani swali mboga zaidi eh.
Jaje bro.
Eh.
Nasikia hii.
Ai bana, nasikia tu. Nasikia ndani ya lo.
Aha.
Nasikia la ndani ya lo.
Yes bro.
La ndani ya lo.
Aha.
DJ Tesh.
Yes.
Ni lini mwisho ulisikia la ndani ya lo?
Hey, ilikuwa tu last year baba.
Last year.
Aha.
Mimi nilisikia la ndani ya lo tarehe 1.
Yes bro.
Tarehe 1 hii mwaka.
Aha.
Ndio nilisikia la ndani ya lo.
Ra ndani ya roho. You explain, hebu explain mzuri hiyo point yako baba.
Kutaka ni explain zaidi nitembelee.
Okay. Sawa. Na msikilizaji wa radio, mada yetu ya siku ya leo, mada yetu ya siku ya leo ni vijana wa siku hizi wamekuwa moto wa kuotea wapi bro?
Kuotea mbali wewe.
Moto wa kuotea mbali, si ndio?
Kuotea mbali.
Yes bro. Na msikilizaji wa radio, nakwambia vijana wa siku hizi wamekuwa moto wa kuotea mbali, si ndio kaka, si ndio?
Ati moto wa kuotea mbali?
Kabisa, si ndio?
Inanigonga akili kweli hiyo.
Hebu tuambie mambo na kuotea mbali inamaanisha nini baba?
Ushaisikia mtu anabaki kinywa wazi? Anabaki kinywa wazi kabisa.
Kaka. Yes.
Moto wa kuotea mbali. Unajua mtu akisema moto wa kuotea mbali anamaanisha nini?
Moto wa kuotea mbali.
Huyo kijana umkaribii.
Usimkaribie baba.
Kwa mbinu yoyote ile aweze mkaribia kabisa.
Naam.
Kama next, maka next. Mark next. Mark next, mark next. Yeah, hapo. Haya, pesa hapo.
Unasikia baba nakwambia kwamba nimekwambia siku ya leo tutakuwa tunaongelea mambo na vijana wa siku hizi wamekuwa moto wa kuotea mbali, si ndio?
DJ Tesh.
Yes.
DJ Tesh, pengine nikupongeze tu. Hapo nyuma nyuma hapo tulikuwa na babu wangu.
Yes kaka.
Alikuwa akinikalisha chini, kisha anaweka kibao kama hicho.
Aha. Aha kaka.
Anaanza kunielezea yale ambayo alikuwa akifanya pale zamani.
Naam.
Alikuwa ananiambia pale zamani walikuwa wakichoma nyama, pengine wakiita wajukuu, wajukuu wanaja pale hivyo.
Naam. Naam.
Wanapiga mastori pale.
Naam.
Nitumia lugha nzuri lakini niko mahali.
Kwa sababu brother yuko kaka.
Msikilizaji anasikia vizuri. Na ndio inakuwa safi tena zaidi DJ Tesh.
Yes. Sasa nataka utupatie hii mambo na vijana wa siku hizi wamekuwa moto wa kuotea mbali. Sasa utupatie hizo machangamoto sasa wanazipitia baba.
Kuna changamoto sana kule mtaani.
Kama nini baba? Kama nini?
Kuna changamoto ya kwanza ni dawa kulevya.
Dawa ya kulevya na ingine
Dawa kulevya.
na kimapenzi sio ni changamoto mingi sana bro.
Kuna mapenzi pia pale mtaani.
Yes kaka.
Sababu unapata vijana wengi wanauana kwa sababu ya mapenzi.
Aha.
Jambo dogo sana unapata kijana amemuua mwenzake juu ya mapenzi.
Naam.
Unashangaa kunaenda vipi eh?
Naam.
Lakini yote changamoto tunamwachia Maulana kwa sababu yeye ndiye alituumba, yeye ndiye anatuongoza.
Naam. Naam.
Ni shwari.
Okay. Na msikilizaji wa radio, tukiangalia katika upande wetu wa SMS naona message zinatiririka kibao. Zinatiririka kutiririka hapa.
Naona mtu anajulikana kama Amos Kimatuna anasema ako locked ndani ya show. Upande wako unasemaje?
Naona Joseph Kiptoo ananiambia kwa locked akiwa Eldoret, maeneo ya Eldoret hapo ndani. Namuona mwingine hapa anaitwa Jem Taigoi. Anasema ako pale upande wa wapi? Ameniandikia nini hapa?
Upande wa Eldoret anasema ako locked.
Eldoret huko ndani, upande wa Kokwas.
Yes, hapa kwa sababu chini baba.
Kokwas hapo chini.
Kabisa.
Maeneo yangu sasa hapo.
Na mwingine anajulikana kama Josephat Mekela anasema ako locked. Mwingine anajulikana kama Amos Beka anasema ya kwamba ako locked ndani ya show, anatusikia akiwa pande ya Baringo County.
Kumbuka msikilizaji, utakuwa ukituma rafa yako kupitia kwa 22034.
Na msikilizaji. Naam. Na msikilizaji wa radio, nimekwambia kwamba siku ya leo inajulikana kama Throwback Thursday, ndio?
Throwback Thursday, yani ka TBT.
TBT. TBT.
Ati nini?
TBT.
Mkamba ukimuuliza seme TBT, atasema ndimbiti.
TBT.
Uliza Mkisii, utafikiria analia anapiga nduru kwa ploti.
Anasemaje? Kaka.
Anasema TBT.
Yes bro.
DJ Tesh hapo ndani.
Hapo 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 baba.
Wewe ni Mkisii na Mkamba mama?